Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ukiingia nyumbani fasallim, salimia, yakun barakatan alaik wa ala ahli baitik, ile salamu ni baraka kwako wewe unaosalimia na kwa watu wa nyumbani kwako. Kwa ukiingia nyumbani salimia, sema assalamu alaikum, wale walioko nyumbani wasalimie. Ikiwa hakuna mtu jisalimie wewe mwenyewe, ni baraka kwako na ni baraka kwa watu wa nyumbani kwako. Na nyumba zimekosa baraka kwa ajili hakuna salamu. Mtu huingia mume akaingia kwa mkewe hakuna salamu, mtu akatoka hakuna kuaga, yani ile baraka ikakosekana kwa sababu ya kukhalifu yale aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. عاش أنس بن مالك بعد وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام نيفا وثمانين عاما. Aliketi Anas ibn Malik baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 80, yani 82 na 3. Malaa khilalaha sudur ilman min ilmi ar-rasul al-a'zam sallallahu alaihi wasallam, akajaza kwenye ile miaka aliyoishi. Yani bimaana Anas ibn Malik alipokuja kwa Mtume alikuwa na miaka mingapi? 10. Akaishi na Mtume miaka mingapi? 10. Kwa hiyo Mtume alipofariki Anas ana miaka mingapi? 20. Kwa hiyo akaishi miaka baada ya kufariki Mtume akaishi miaka mingapi? 83. Kwa hiyo umri wake miaka mingapi? 103. Aliishi miaka 103 radhiyallahu ta'ala anhu. Akaishi nayifan wa 80 aman. Malaa khilalaha as-sudura ilman min ilmi ar-rasul al-a'zam sallallahu alayhi wasallam wa atra'a fiha al-uqula fiqhan min fiqhi an-nubuwah. Akajaza nyoyo, vifua akavijaza ilmu, na pia atra bimaana malaa, akajaza akili fiqhan min fiqhi an-nubuwah wa ahya fiha al-qulub bima bathahu baina as-sahabati wat-tabi'in min hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na akahuisha nyoyo kwa kueneza yale aliyoeneza baina masahaba na tabi'in katika uongofu aliopata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama adha'ahu fi an-nasi min sharifi aqwali ar-rasul al-a'zam sallallahu alayhi wasallam wa jalili af'ali, na akaeneza katika maneno ya Mtume na vitendo vyake vitukufu, akaeneza kuwafundisha watu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد غدا أنس على طول هذا العمر المديد مرجعا للمسلمين يفزعون إليه كلما أشكل عليهم أمر ويعولون عليه كلما استغلق على أفهامهم حكم. Ikawa Anas kwenye huu umri alioketi ni marji, ni marudio, watu hurudi kwake kwenye elimu, watu yafzauna ilayhi bimaana yadhhabuna ilayhi musri'in, ikiwa kuna ishkal kwenye mambo ya dini, na huwa yeye ni marji, ikiwa hawajafahamu kwenye hukumu fulani hurudi kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Min dhalik anna ba'd al-mumarin fi ad-din ja'alu yatakallamuna fi thubuti hawd an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyamah. Katika hayo ni kwamba watu walikuwa wajadiliana baada umri umepita, watu wameanza kuacha mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitna zimeanza kuenea, watu wa bid'a wakaanza kuingia, watu wakajadiliana, vipi, nasikia kuna kitu inaitwa haud ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wasema hakuna haud, yani wengine yakuluna biwujudi alhaud wa ba'dhum yaqulun la yujad, hakuna haud. Wakaja kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, vipi eti kuna haud kwamba siku ya kiyama watu watakunywa kwenye birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anas akawaambia, laqad taraktu ajaiza khalfi ma tusalli wahidatun minhunna illa sa'alat llaha an yasqiyaha min haudhi nabii alayhi salatu wasallam. Ajabu ajabu, haya maswali mnauliza leo. Asema nimewacha vinyanya, vitu vizima, watu wazima nimewaacha wote, kila mmoja wao katika hawa wanawake vinyanya haswali yoyote isipokuwa atamuomba Allah Amnywishe katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa tunkiruna alhaud, mbona nyinyi leo mwakataa haudh? Yani kuonesha itikadi hata ajaiz wale wa vinyanya pia walikuwa wakifahamu itikadi hii ya kuthibitisha haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakaja watu wa bid'a mpaka leo wakakataa haudh. قال ولقد ظل أنس بن مالك يعيش مع ذكرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما امتدت به الحياة. Aliendelea kuishi na kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda maisha yake aliporefuka. Fakana shadida albahja biyawmi liqaihi sakhiya ad-dam'a ala yawmi firaqihi, alikuwa na furaha ya hali ya juu siku alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na machozi mingi, sakhiya ad-dam'a bimaana dumu, baka kathiran, akilia sana, ala yaumi firaqi, siku alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku alipofarikiana na Mtume. Kathira tardidi likalami, alikuwa ni mwingi wa kurudia yale maneno aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harisan ala mutaba'atihi fi af'alihi wa aqwalihi, ilikuwa akipenda akiwa na hirs ya kumfuata Mtume fi af'alihi wa aqwali, vitendo na maneno. Wa yuhibbu ma ahab wa yakrahu ma karih, ilikuwa akipenda anachopenda Mtume na akichukia anachochukia Mtume. Yani katika la ajabu ni kupenda kitu anachokipenda mtu na wewe ulikuwa hukipendi. Yani hii ni mahaba ya ajabu paka yabadilisha ile hisia ya mtu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuhibbu dubba, akipenda nini? Tango ama mayungu. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa si mtu wa kupenda matango, lakini alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u dubba, akiwa kwenye sahani imewekwa mchuzi, waangalie lile tango liko wapi, yani asema fa ahbabtu dubba, yani Anas akapenda dubba, sio yeye alikuwa hapendi, lakini amependa kwa nini? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia dhauq, yani mahaba paka yabadilisha dhauq ya mtu. Hebu niambie, nani katika watu unaopenda rafiki yako mpaka upende kitu ambacho hakipendi? Mathalan, una rafiki yako yupenda kula burukenge, naye hupendi burukenge, lakini useme na mimi nitakula burukenge kwa ajili ya mahaba, sio ule upende. Unajua hapa kuna tofauti. Waweza ukala kitu ambacho rafiki yako yuala kumfurahisha, lakini kule dhauq, kupenda, yani hichi ni kitu cha ajabu sana. Sa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, yale mahaba aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akipenda kila anachokipenda na akichukia kila anachokichukia. Na haya ndio mahaba ya kweli. Kumpenda mtu kweli ni kuwa naye kwenye hali na mali, kwa moyo na viungo. Wakana akthara ma yadhkuruhu min ayamihi yawman, na ilikuwa akimtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hutaja siku mbili, yaumu liqaihi ma'ah awwala marra wa yaumu mufaraqatihi lahu akhira marra, siku alipokutana naye na siku alipofarikiana naye. Fa idha dhakara al-yawm al-awwal sa'ida bihi wantasha, ilikuwa akitaja ile siku ya kwanza ya kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hufurahika na intasha, yani hupata uchangamfu, yani intasha kaannahu shamma raiha tayyiba, akawa na uchangamfu akitaja, yani ile, yani kufurahi akimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza. Wa idha khatara lahu al-yawm athani intahaba wa baka, na ikiwa atakumbuka siku ya pili ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam husikia sauti yake akilia. Wa abka man hawlahu minan nas, mpaka watu wote wakilia kwa kulia Anas. Wa kathiran ma kana yaqul laqad ra'aytu an-nabiyya alayhi salatu wassalam yawma dakhala alayna wa ra'aytuhu yawma qubida minna falam ara yawmayn yushbihanihima. Asema nakumbuka nilimuona Mtume siku alipoingia, siku ya furaha ya hali ya juu, na nakumbuka siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka. Sijawahi kuona siku mbili zinazofanana na siku hizi, siku ya huzun na siku ya saada na furaha. Fa fi yawmi dukhulihi almadina adaa fiha kullu shay, siku alipoingia Madina Kila kitu kiling'ara, kulipendeza, nuru, furaha. Wa fil yawmi alladhi awshaka fihi an yamdiya ila jiwari rabbih adlama fiha kullu shay. Na siku ile alipokuwa yuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu kilikuwa giza, hakuna raha, huzuni ilitanda Madina. Wa kana akhira nadhratin nadhartuha ilayhi yawm al-ithnain hina kushifat as-sitara an hujratihi. Nasema siku ya mwisho kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ilipoondolewa ile pazia kwenye chumba chake. Faraaitu wajhahu kaannahu waraqatu mushaf, nikauona uso wake kama ambaye ni yani karatasi ya msahafu. Yani kwa nini? Yani min dha'fihi wa shiddati maradhihi, kwa sababu waraka ile zamani ilikuwa ni asfar min shiddati, kwa hiyo ilikuwa yani hii karatasi ya msahafu ilikuwa ni rangi ya yellow. Kwa hiyo msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa kama waraqatu mushaf, bimaana ule dhaaf, ule udhaifu na ule ugonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nasu yawma idhin wuqufan khalfa Abi Bakr yanzuruna ilayhi, watu wamesimama nyuma Abu Bakar wamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad kadu an yattaribu, watu walikuwa wameanza kama ittirab, mtingishiko fulani. Fa ashara ilayhim Abu Bakr anithbutu, Abu Bakar akamwambia tulieni, tulieni. Thumma tuwfiya ar-rasul alayhi salatu wassalam fi akhir dhalika al-yawm, akafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Jumatatu. Fama nadharna manzaran kana a'jaba ilayna min wajhihi sallallahu alayhi wasallam hina warainahu turaba, hatujawahi kuona mandhar ya uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama siku ile, kama alivyomwambia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri, ni mzuri alipokuwa hai na ni mzuri alipofariki sallallahu alayhi wasallam. Walaqad daa Rasulullah salawatullahi alayhi li Anas ibn Malik akthara min marra wa kana min duaihi lahu, Mtume alimwombea Anas zaidi ya mara moja, na katika dua zake kwa Anas, Allahumma rzuqhu malan wa walada wa barik lah, e Mola mruzuku Anas mali na watoto na umbarikie mali yake na watoto wake. Waqad istajaba Allahu subhanahu duaa nabiyihi alayhi salatu wassalam, dua ya Mtume, mbarikie, mpe mali na watoto kisha umtilie baraka. Na hili ndio muhimu, mtu aweza kupewa mali na watoto lakini wasipate baraka. Mtu aweza kuwa naye baraka, hupenda kupiga mfano wa baraka ili mtu anielewe. Baraka, tizama, ukitaka kujua maana ya baraka, yani mfano tu, tizama mbuzi na jibwa. Mbuzi na jibwa, yupi ambaye azaa watoto wengi? Jibwa azaa vitoto sita, sio? Na mbuzi mmoja wawili, sio? Wapi wingi? Sahihi mtaani, mbuzi ama jibwa? Mbuzi wingi, na wao ndo wachinjwa sana. Ama nani majibu wachinjwa? Walio hawali. Mbuzi wachinjwa kila siku, lakini wana baraka, hawaishi. Majibu hawaliwi, lakini hatuoni mitaani wakizunguka. Ingekuwa mbuzi hawachinjwi, wangekuwa wamejaa, sio? Wachinjwe kila siku na hawaishi. Majibu hawachinjwi, lakini hatuwaoni, na wazaana wingi wingi, hawana baraka. Kwa mali waweza ukawa na mali lakini haina baraka. Mtu aweza kuwa yupata katika mshahara wake 50,000, 60, 70, lakini hajui yafanya nini. Na mwingine yupata 20,000, 15,000, lakini ukaona yafanya jambo la maana. Nini? Baraka. Kwa sengine kitu chaweza kuwa riziki ikawa ndogo, lakini Allah akaibarikia ikakutosha. Naweza ikawa kubwa na ikakosa baraka. Kwa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuombea mali tu, alisema Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lah. Baraka ni kitu muhimu. Mtu huomba baraka kwenye mali yake, sio wingi tu. Baraka, Allah akitilia baraka ile chache na umri pia. Ukiwa na baraka, umri mdogo waweza ukafanya mambo makubwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi ya Anas ibn Malik, Mtume asema nini? Man sarrahu an yunsa lahu fi athari au yubsatahu rizqi falyasil rahimah, yule ambaye atakufanywa nini? Yunsa lahu fi athari, kuzidishiwa kwenye umr. Ulama, baadhi ya ulama wakasema yunsa lahu fi athari ni nini? Albaraka. Ndio tizama, utapata mwanachuoni mtu aliketi umri mchache, miaka hakufikisha miaka 40, mfano al-Imam an-Nawawi hakufikisha miaka 40, lakini vitabu alivyoviacha mala ad-dunia, amejaza dunia kwa ilmu, na umri wake ulikuwa mdogo. Na mtu aweza kuishi miaka 100 lakini hana faida yoyote, bimaana amekosa nini kwenye umri wake? Baraka. Kwa baraka ni kitu muhimu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea mal na watoto, lakini wabarik lah. Waqad istajaba Allah subhanahu du'a nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, fakana Anas akthara al-ansari mala. Anas ibn Malik alikuwa ni katika maansar wenye mali nyingi zaidi, wa awfarahum dhurriya, na ilikuwa ana kizazi kikubwa, hatta innahu raa min auladihi wa hafadatihi ma yazidu ala al-mi'a. Yani Anas ibn Malik kwa dua ya Mtume aliona watoto wake na vijukuu vyake zaidi ya 100, wajukuu zaidi na watoto zaidi ya 100. Hii ni baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad baraka Allahu lahu fi umrihi hatta asha qarnan kamila, na Allah akambarikia pia umri wake, aliishi karne mzima, miaka 103 radiyallahu ta'ala anhu. Wa fawqahu 3 sanawat, miaka 103. وكان أنس رضوان الله عليه شديد الرجاء لشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم له يوم القيامة، na ilikuwa ana matarajio makubwa ya kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama, pamoja na kuwa ameishi na Mtume, amemhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lam yakun yaftakhir wa lam yastakbir, hakuwa na kiburi kujiona sema sisi masharifu na wataajabu binafsi sisi, yani subhanallah, mtu kwa kuwa na kinasaba, yani nasaba, na pia labda ya uongo, huenda pia nasaba ile si kweli, lakini mtu ukaona yaftakhir na kudharau wengine kwamba sisi ndio tuna nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ukaambia wewe ufanya matezo na sisi nyingi, kupiga dua moja tuanguka hapo, alafu si dua ni uchawi, kuroga, alafu jifanya dua, hakuna lolote. Dua ya dhulma vipi mdhuru mtu? Hapana. Lakini tizama Anas ibn Malik na sharaf aliyokuwa nayo, lakini hakuwa na kiburi, bali pia akitaraji shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakujipiga kifua kwamba sisi watu wa peponi. Fakathiran ma kana yaqul, ilikuwa sana akisema inni la arju an alqa rasulallah sallallahu alaihi wasallam fi yawm alqiyama, mimi nakutarajia nikutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Fa aqul lah, kisha nimwambie ya Rasulallah hadha khuwaidimuka Unais, nimwambie ya Rasulallah, yule kijifanyikazi chako Unais ndio mimi hapa, niombee msamaha, niombee shafaa, naye apate shafaa ya nani? Ya Mtume. Hakujipiga kifua. Walamma marida Anas ibn Malik marada almaut qala li ahli, alipokuwa amefika hali yake ya mwisho, maradhi ya kifo chake, akawaambia laqinuni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nilakinieni, niambieni sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani hii ni min alajab, yani kwamba mtu ambaye ni muhtadhar yudhakiru alahya, yuwakumbusha watu walioko hai, niambieni sema la ilaha illa Allah, semeni, niambieni qul la ilaha illa Allah. Yani yeye ndio akumbushe, yeye ndio yuwakumbusha walioko hai ile imani aliyokuwa nao, ambie nyinyi sahihi mwafahamu, niambie sema la ilaha illa Allah. Akawa yuitaja, thumma dhalla yaquluha hatta mat, akawa yasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaka akafariki radiyallahu ta'ala anhu. Waqad awsa bi'usayatin saghira kanat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi an tudfana ma'ah, na akausia, alikuwa na kijifimbo kidogo, kile kijifimbo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka mbele yake ikiwa ni sutra. Wayankutu bihi al-ard, hii asa ile usaya, kile kijifimbo akausia nizikwe nacho. Fawudiat baina jambihi wa qamisi, ikawekwa katikati ya ubavu wake na ile nguo yake aliyokuwa amefungiwa sanda, akazikwa nayo radhiyallahu ta'ala anhu. Na kwa ufupi, kila athar, hakuna athari yoyote katika nguo, viatu, sijui kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyobaki, hakuna, zote zilipotea. Kwa hakuna mtu asije akakwambia sijui kimeonekana kiatu cha Mtume, sijui unyele wa Mtume, uongo zote. Hakuna athari yoyote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo mpaka sasa ipo, hakuna. Hizi moja ni hii ilizikwa, nyingine pete zilipotea kwenye kisima, na vitu vingi vilipotea vote. Hani'an li Anas ibn Malik al-Ansari ala ma asbaghahu Allahu alayhi min khair. Hongera kwa Anas ibn Malik kwa ile vile Allah alivyomneemesha katika khairi. Faqad aasha fi kanafi ar-rasul al-a'zam 10 sanawatin kamilat, ameishi kwenye himaya na riaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Wa kana thalitha ithnain fi riwayati hadithihi huma Abu Huraira wa Abdullah ibn Umar, na alikuwa ni watatu baada wale wawili waliopokea riwaya za Mtume nyingi, ambao watu wamepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Huraira, kisha Abdullah ibn Umar. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Huraira yalihi ibn Umar wa Anas wal bahru kal-khudri fajabir wa zawjatu an-nabi. Hawa ile silsila waliopokea, wa kwanza Abu Huraira. Abu Huraira ndio aliopokea hadithi nyingi zaidi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepokea hadithi 5374. Abu Huraira hadithi alizopokea kwa Mtume hadithi 5374. Kisha afuatie Ibn Umar amepokea hadithi 2630 radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha yuaja Anas ibn Malik watatu apokea hadithi 2286. Kisha yuaja Aisha radhiyallahu ta'ala anha amepokea hadithi 2210. Kisha yuaja Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, wal bahru kal khudri, amepokea hadithi 1660. Kisha Abu Sa'id al-Khudri 1170. Kisha yuaja Jabir radhiyallahu ta'ala anhu amepokea hadithi 1540. Hawa ndio wale waliopokea hadithi nyingi zaidi ni hawa. Kwa hiyo Anas ni watatu. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Huraira yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal-Khudri fajabir wa zawjatu an-nabi. Hawa ndio wale al-Iraqi amewataja, kwa hivyo nilivyowataja. Wallahu ta'ala a'lam. Huu ndio Anas ibn Malik, jazahu Allahu huwa wa ummuhu al-Ghumaysa عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. والله تعالى أعلم. صحابي wetu wa kesho inshallah ni Sa'id ibn Amir al-Jumahi radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillah.